Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa klipu zangu katika channel ya Tiba Facts Online TV. Hii ni sehemu ya pili ya faida ya Suratul Waqiah. Kama haujatazama video inayoelezea faida mbalimbali zipatikanazo katika Suratul Waqiah, basi unaweza ukaifuatilia ukaweza kujifundisha. Tulijifunza mambo mengi, kuna kujikinga na ufakiri, kupata riziki ya halali yenye kutosheleza, kupata utajiri wa akhera, kuzuia mimba kuharibika, kuvuta wateja katika biashara. Kwa hiyo hayo yote na mengi tulijifunza katika namba moja. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili ya maajabu au faida zinazopatikana kupitia Suratul Waqiah. Lakini nakumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza kulitazama chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, ulike, lakini pia unaweza ukashare kwa ndugu na jamaa wakaipata somo hii na wao wakapata faida kama ulivyopata wewe. Lakini vile vile katika comment unaweza ukaniachia ujumbe kwamba nini kimekufurahisha, nini tuongeze, nini tuje turekebishe au tukufundishe jambo gani au somo la shida au tatizo gani. Madarasa yapo mengi ndugu zangu, siwezi kuwa naeleza kila kitu unachokihitaji wewe, lakini ukiniandikia hapo kwenye comment kama mfuatiliaji wangu au kama mwana chaneli hii, mimi nitakuheshimu mawazo yako na nitakuja kufundisha kile ulichokihitaji. Inshallah, hii ni sehemu ya pili kama nilivyosema ya faida ya Suratul Waqiah. Hii sura bwana ina faida nyingi, ila Allah atajalia tujifundishe zile chache za muhimu na zenye kuwezekanika. Sasa sura hii bwana ina uwezo wa kumfanya mtu akakiziwa jambo lake lolote la khairati analomwomba Mwenyezi Mungu. Unafanyeje? Labda una jambo lako, tuchukulie mfano, labda unataka kuoa, alafu na mambo hayako sawa, au unataka pesa, au unataka kazi, au unataka chochote kile ambacho unataka Mungu akikupatia hicho, unaamini kabisa mambo yako yatakaa vizuri. Basi soma Suratul Waqiah mara 41. Unaisoma katika kikao hichi kimoja. Kwa hiyo utaanza kusoma Suratul Waqiah kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho, katika kikao hichi kimoja. Ila sharti unapokuwa kwenye hicho kikao usije ukaongea na simu au ukatoka pale ukaenda kuongea na mtu mwingine nje. Unatakiwa ujitenge, ukae riadha, ujitenge peke yako, ufanye ibada hiyo ya kusoma Suratul Waqiah kwa idadi ya mara 41. Kisha ukishamaliza umuombe Mwenyezi Mungu hiyo haja yako unayoitaka. Ya Rabbi, mimi sina kazi, nahitaji unifanyie wepesi nipate kazi na mimi nipate kuendesha maisha yangu na familia yangu. Ya Rabbi, mimi nahitaji kuoa, lakini hali ya kuoa imekuwa ngumu, fedha sina, mtu wa kumuoa simjui, naomba unifanyie wepesi. Ya Allah, mimi nahitaji kuolewa, nimekaa muda mrefu sijapata nusura, nahitaji uniletee nusura mwanaume atakayenioa. Ya Rabbi, mimi nataka pesa, mimi shida yangu ni hela. Wewe mwambie tu chochote kile, alafu utashangaa Allah atakavyokufanyia. Ila sharti utimize kwanza kuzisoma hizi Suratul Waqiah kwa idadi ya mara 41. Lakini sharti la kusoma, wakati unataka kusoma kwanza unatakiwa uwe na udhu. Sio wewe unasema nataka kusoma tu, unachukua kitabu unaanza kusoma. Unatakiwa uwe na udhu ule wa swala, ugeukie kibla, sehemu unaosomea hicho kisomo chako kiwe ni sehemu yenye iko twahara, ni iko safi, na mavazi yako pia yawe safi. Lakini vile vile unaweza kuwa unachoma hata na udi dua au ubani maka au ubani zuhura, ni ubani nzuri, au ubani kandari, zile ubani nzuri nzuri zile za kuvuta malaika, basi namna kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapata chochote. Kwa hiyo ni wewe tu. Hizi ni mizani za dua. Yule atakayesoma hii sura kwa idadi hii ya 41 anaweza au anakuwa amekizi vigezo vya kupata chochote anachohitaji kutoka katika hazina za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usije ukakalili kwamba kumbe ukitaka kuomba dua tu Mungu unatakiwa usome tu sura wake mara moja then ukaishi hapo. Kuna mizani kwamba wewe unataka jambo fulani bwana utimiziwe, basi na Allah anataka ulisome hiyo sura yake, akusikilize, umwite, umsisitize kwa idadi ya mara 41, alafu Allah akujibu. Mashallah.
Pia faida nyingine ni kupata utajiri wa halali kabisa na mali yenye kutosheleza kupitia Suratul Waqiah. Sasa hapa unaisomaje? Utaratibu wake hapa, unatakiwa usome Suratul Waqiah mara 40 kila siku kwa muda wa siku 40 zenye kufuatana. Wewe unataka utajiri? Soma Suratul Waqiah mara 40 kwa muda wa siku 40. Kwa kila siku utakuwa unatenga muda wako, labda ni baada ya muda fulani unakaa chini, unamwomba Mwenyezi Mungu kwamba mimi nakuomba wewe utajiri wa halali kutoka kwako. Ukishamaliza unaanza kusoma Suratul Waqiah mwanzo mpaka mwisho mara 40. Ukimaliza unafanya dua zako unaondoka. Kesho yake tena unafanya, kesho kutwa yake tena unafanya hivyo hivyo mpaka zitimie siku 40. Hakika utayaona maajabu. Allah anakupatia utajiri wa halali na wenye kutosheleza katika njia usizozitegemea. Sasa usije ukategemea kile kibanda changu bwana ndio kitaweza kunipa utajiri mimi, au hii kazi yangu naoifanya labda ndio itakanipa utajiri. Allah ana njia nyingi sana, ana fursa nyingi sana, ana hazina nyingi sana za kuweza kumsaidia mja wake. Kwa hiyo ukishatimiza hiyo, tayari kazi yako imekuisha. Basi unabaki unasubiria majibu kutoka kwa nani? Kwa Allah. Sasa kuna mtu anasema ye. Yaani nisome zote hizo kwa siku zote hizo? Sikiliza. Mwaka una miezi mingapi? 12. Hii dua unaifanya si zaidi ya mwezi mmoja. Hizi siku 40 sasa na mwezi mmoja na siku 10 tu. Kwa una siku za kurelax maisha, miezi 11 na siku 20. Zote hizo utakuwa tu bado umebanwa, ushindwe kuitoa tena. Hii sio kwamba ni siku nzima, yaani ni masaa machache tu unakuwa umeshakamilisha hichi kisomo chako. Sasa uvivu unaleta umaskini. Ukasema hizi ni nyingi, siwezi, basi utabaki hivyo hivyo. Maisha mazuri, watu wanatembelea magari, watu wanatembelea ndege, watu wanaishi kwenye manyumba mazuri ya kifahari yenye viyoyozi, utakuwa unaona kwa wengine. Kwa hiyo wewe mja wa Allah, ndugu yangu, nimekushauri au nimekufundisha, fanya uyaone. Kuna mambo mengine unatakiwa ujifanyie mwenyewe uyaone ndio uyaamini. Usiishie tu kusikiliza kusema nimeshaelewa, nimeshaelewa. Ingiza vitendo, utaiona ajabu ya Qur'ani. Ndugu zangu, Qur'ani ina miujiza mingi sana, hatuwezi tukaimaliza. Hata kama tungeweza tukazungumza asubuhi mpaka jioni, mwezi, mwaka, miaka, Qur'ani ina mambo mengi hayawezi kuisha. Qur'ani ni kitabu cha miujiza yenye imejaa mule. Kwa hiyo tunajaribu tu kuzieleza zile faida chache kabisa, tena kwa udhaifu mkubwa tulionao, lakini Allah anayajua zaidi kuliko yale tunayojua sisi. Kwa hiyo unataka utajiri wa halali, soma kwa utaratibu huu hapo. Pia sura hii Suratul Waqiah ina uwezo wa kufanya mtu akakiziwa haja yake. Hii ni kwa njia nyingine tena. Tulielezana sehemu ya kwanza, unawezaje kukiziwa haja yako kwa kusoma Suratul Waqiah kwa idadi ya mara 40, kwa idadi ya mara 41. Ni katika hii sehemu. Lakini vile vile hii ni sehemu, hii ni njia nyingine ya kukiziwa haja yako. Kama utaona zile 41 kusoma katika kikao kimoja ni kazi au imekuwa ngumu, tumia njia hii. Njia nyingine ni kusoma Suratul Waqiah mara 14 baada ya swalati la asiri, ile swala saa 10 ile. Ukishamaliza unaisoma Suratul Waqiah mara 14 na utafanya hivyo kwa muda wa siku 3 zenye kufuatana. Kwa hiyo ukianza leo na kesho na kesho kutwa, usifanye leo kesho ukaacha ukafanya kesho kutwa, fanya siku 3 zilizofuatana, alafu ukimaliza unamuomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi nataka kadha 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 kadha. Basi Allah atakutimizia jambo lako. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kuisoma Suratul Waqiah kwa kukiziwa jambo lako au haja yako yoyote. Tuna shida nyingi sisi kama binadamu, hatuwezi tukazimaliza na hatuwezi tukasema kwamba sisi tumekamilika, hata kama tutajikaza, lakini haja na shida zipo kila siku, sababu mwanadamu ni kiumbe ambaye ameumbwa bila kukamilishwa.
Mahitaji yake, umbo lake, uzuri wake, rangi yake, yani kila mmoja ana mapungufu. Kwa hiyo wewe utakapoona una mapungufu sehemu fulani, mwambie Allah, nataka unikamilishie hapa sababu nina shida napo. Kwa hiyo hii ni njia nyingine. Ukiona ile ya mara 41 katika kikao kimoja huiwezi, tumia njia hii. Lakini ile yenyewe inafanywa mara moja, lakini hii unaifanya siku tatu. Kwa hiyo ukipiga hizi 14 mara tatu unapata ni sawa sana ngapi? Unapata 40 na ushee. Hapo utakuwa umeshaisoma hiyo hiyo sura Waqiah mara 40 na kidogo. Kwa hiyo unakuta inakurudisha kule kule kwenye idadi ya 40 na kidogo. Faida nyingine ya suratul Waqiah ni ina uwezo wa kumfanya mtu afunuliwe siri za Mwenyezi Mungu. Unataka kujua siri za Mwenyezi Mungu? Sasa ukihitaji kuyajua hayo, sasa Mungu ana siri nyingi, siwezi kuzitaja hapa, lakini Mungu ana siri nyingi anazijua yeye. Basi ukiweka utaratibu wa kupendelea kuisoma sura hii mara kwa mara, sasa hii sikwambii mchana au usiku, yani wewe ukajenga tu ile tabia ya kuisoma suratul Waqiah mara kwa mara, mara kwa mara. Ukimaliza kufanya ibada yako unachukua kitabu unasoma suratul Waqiah. Ukimaliza kufanya hivyo unasoma suratul Waqiah, basi Allah atakufunulia siri za kwake ambazo wewe siku ukizijua hizo siri utasema mimi ni bora kuliko watu wengine, kwa sababu Allah atafungua mambo mengi katika maisha yako na ataweza kukufunulia siri nyingi. Unaweza ukaa akuletea wajumbe wakawa wanakufundisha mambo ya ghaibu kupitia njozi au ruhiyati. Anaweza kukuletea wajumbe wa kufundisha masomo mbalimbali utakaokuwa wewe umehitaji kujifundisha. Kwa hiyo hii ni katika njia miongoni mwa njia za kufunuliwa siri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama utapendelea kuisoma sura hii. Sasa hapa hakuna idadi wala hakuna muda, ila ukaweka mapenzi ya kuisoma. Lakini utaratibu wa kujenga mapenzi na sura ni pamoja na kuisoma sura ile mara kwa mara. Mara kwa mara unakuwa unapendelea kuisoma, basi hiyo unakuwa umeweka utaratibu wa kuipendelea. Pia faida nyingine ya Suratul Waqiah ni ina uwezo wa kumwadhibu sheitani wa kijini aliyepanda kichwani. Sasa kuna wakati mtu anafanywa dua au hata hajafanywa dua, lakini unakuta jini anapanda kichwani, piga kelele sana. Basi kitu kama hicho wewe unaweza ukasema ngoja nikutandike na wewe. Basi ukiitumia kumsomea mgonjwa Suratul Waqiah katika sikio lake, soma tu, endelea kusoma, utashangaa yule mgonjwa anapiga kelele sana kwa uchungu, sababu hii sura ina asili ya kumuunguza na imetaja habari nyingi za moto mule katika hiyo sura. Kwa hiyo utakapokuwa ukizisoma, ukifika zile sura zile aya zinazozungumzia habari za moto, yule jini atapiga kelele kwa uchungu na atatamani aondoke na aweze kuachiwa huru. Hizo ni baadhi ya faida zinazopatikana kupitia Suratul Waqiah, Suratul Ghina, sura ya utajiri kama alivyosema Mtume swalla salama, na akasisitiza watu wajifunze, wawafundishe watoto wao na wake zao. Ukiangalia katika maajabu ya sehemu ya kwanza, tumeangalia kwamba ni vizuri watu wakajifundisha sura hii, wakawafundisha na familia, wakadumu nayo. Sura hii iwapo kama labda kuna dhiki fulani katika sehemu mnayoishi, labda ni nyumba, mnaweza mkajitengea utaratibu, familia mnajikusanya pale, mkishajikusanya mnaweka idadi ya kuisoma mara 40 familia nzima. Kwa mtoto anaweza akasoma 5, baba akasoma 10, mama akasoma 6, kijana wakati akasoma, yani nyinyi wote muizisome zile sura kwa idadi kadhaa. Kwa hiyo mnatenga muda kwamba mkishamaliza kusoma, mfano ukimaliza kusoma moja, mnakuwa mnahesabia labda mmeweka labda pale vijiti au mmeweka vipunje punje. Kwa hiyo mnakuwa mnasoma kwa idadi hiyo. Kwa hiyo kama familia ina watoto 6, mtagawa 40 gawa kwa 6, idadi mtakayopata pale basi mtasoma kwa idadi hiyo. Na kama baba ni mwepesi zaidi, yeye anaweza akasoma nyingi, au kama mama anaweza kusoma nyingi zaidi, basi anaweza akasoma kwa utaratibu huo. Mkishamaliza sasa pale kusoma kwa idadi hiyo ya 40 katika familia, basi mnamuomba Mwenyezi Mungu kitu chochote. Hii ni njia moja mujarabu sana.
Muda hautoshi kueleza maajabu mengi ya utaratibu huo, lakini kifupi, iwapo kama nyinyi katika familia mnahitaji jambo fulani, mnaweza mkautumia utaratibu huu, mkaisoma kwa pamoja. Kwa wale wote ni wajuzi wa kusoma Qur'ani, mkasoma kisha mkamwomba Mwenyezi Mungu haja yenu. Hata kama labda mmezikika na madeni, maradhi yanakuwa mengi, hamjui mfanye nini na mambo mengine mengi, basi mnaweza mkatumia njia hii. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya faida za sura hii. Na kama nilivyosema katika sehemu ya kwanza, hizi darasa zote ziko katika vitabu maalum ambavyo unaweza ukajiagizia na ukaweza kuvipata vitabu hivyo kwa njia ya soft copy. Ina maana soft copy inatumwa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo wewe unaweza ukaipata hichi kitabu ukiwa nchi yoyote. Unatumia katika email yako au katika WhatsApp yako kwa muda mfupi. Na bei ya kitabu hicho cha dua chenyewe kinauzwa shilingi 12,000 ya Kitanzania. Kwa ukiwa unatumia dola, basi tutapiga hesabu unalipia dola ngapi? Kwa sababu dola kwa shilingi ya Kitanzania, dola moja ni sawasawa kama na shilingi 2000 kama na 300. Kwa hiyo tutapiga hesabu ni dola ngapi, then utalipia kwa njia zile za kimtandao, then unatumia kitabu hicho ukiwa nchi yoyote. Kama unatumia franka au shilingi Kenya shilingi au Uganda shilingi, vyovyote vile utakavyokuwa, lakini hapo utalipia kwa bei ya Kitanzania, ndipo hapo utakapoweza kutumiwa kitabu hicho. Inshallah, hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.